Siku ya pili akaamkia kwenda wapi? Kwenda hospitalini. Alipofika hospitalini akapima vipimo vyote, wakamwambia ana nini? Ana heart failure, kwamba moyo wake umetanuka. Kwa hiyo akampatia dawa, akasema kwamba hizo dawa atatumia yeye miaka yake yote mpaka Mungu atakapomchukua. Kwa hiyo ikawa ni hivyo kwamba ni ugonjwa nini wa muda mrefu. Akarudi nyumbani, aliporudi nyumbani alienda na baba, ndo akaniambia kwamba kuna moja mbili tatu, kwamba mama amesema moyo umetanuka, pia tumbo lake lilikuwa limejaa, yani maji hayaishi, yapungua, akampa dawa lakini maji hayaishi. Sisi kule tunasema ni ascites. Kwa hiyo akawa anaendelea hivyo hivyo, na dawa zile zilikuwa zinampa allergy, anazidi kuvimba, anazidi kuvimba, anazidi kuvimba. Huo ulikuwa ni mwezi wa 8 ukaisha, mwezi wa 9 ukaisha, hali ile inaendelea, narudi hospitalini wanasema bado moyo umetanuka. Mwezi wa 10, wa 11 nimerudi huku chuoni, lakini bado nilikuwa nimemwacha na hiyo hali. Nikawa nawasiliana naye lakini bado anajisikia vibaya, bado anaumwa, mapigo ya moyo bado yanaenda mbio. Lakini namshukuru Mungu alipotangaza haya maombi, mimi nikasema hivi kwamba Mungu atakaponisaidia kwa kadri nitakavyoweza nitafika katikati ya hayo maombi. Siku ya juzi Jumamosi nilifika mahali hapa mapema sana, nikamwambia Mungu, Mungu wewe hakuna jambo usiloliweza, ninaomba ukamponye mamangu. Akawa mama amenipigia siku ya Jumamosi asubuhi kwamba leo nataka niende hospitalini, maana naona hali yangu nini sio nzuri, lakini mimi nataka nifanye niende hospitalini nikapime. Akawa ameenda hospitali nyingine tena, hakwenda ile mara ya kwanza. Hiyo siku alienda asubuhi, mimi mapema nikafika hapa, nikawa namwambia Mungu, wewe Mungu msaidie, Mungu ameenda kule hospitalini, nenda wewe ukaonekane. Hospitali kule vipimo vyote vikawa vinaonyesha ana moyo umetanuka, ana heart failure, ana ascites, tumbo limejaa maji na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu, nikafika mahali hapa nikamuomba. Ule muda wa maombi pia tukaomba, siku mchungaji alikuwa ameenda kwenye kikao kule, tukaomba Mungu pamoja na mchungaji Frank mahali hapa, tukasogea hapa mbele wote kwa pamoja tunashikana mikono tukaomba.
Amina. Unaitwa nani? Subiri kidogo.
Modesta.
Modesta. Modesta, mama amepona.
Mama amepona. Hiyo Jumamosi sasa
Ngoja kwanza, ameponea wapi?
alienda hospitalini, alifika hospitalini akapima vipimo vyote, alirudia x-ray mara mbili mbili, wakambandika yale madudu wanasema maelektronini sijui yale.
Ndio.
Bandika mikononi, bandika miguuni, wanapiga x-ray mara mbili mbili, alirudia x-ray mara mbili, lakini sasa moyo wake haujatanuka, hana ascites, hana chochote.
Amen. Amen.
Na Mungu yuko ajabu, kule kujisikia vibaya kukaisha, kukakoma, akarudi nyumbani akawa mzima kabisa.
Amen.
Na hayo maombi, na hilo ndilo ombi langu la kwanza niliweka kwenye prayer box.
Makofi mengi kwa Bwana.
Kwa namshukuru Mungu kwa kweli, hilo ni ombi langu ambalo niliandika namba 1, lakini Mungu amefanya kwa mamangu